Haya, siku nyingine, kwa mara nyingine tena, mabibi na mabwana, asalamu alaikum, asalamu alaikum. Ndugu zangu wa Kristo, naomba tumsifu Yesu Kristo. Siku nyingine na mara nyingine tena, ile pale nimetangaza milioni 550. Ni bonge la jumba, hekalu la kijanja kabisa, nyumba kuishi mjanja. Sasa nakuletea geti ile hapa na nyumba hii hapa. Ndani kuna kila kitu unachokijua wewe. Kuna sehemu ya kuogelea, wazungu wanaita swimming pool. Kuna sehemu za wanyama, lakini sio wanyama wale ambao kwamba wanyama wa kufuga, wanyama wa kuchora. Wamedesigniwa ndani kwenye garden. Sehemu ya kuogelea watoto, wewe mkubwa mwenyewe vile, swimming pool kubwa. Nyumba imekaa kwenye uwanja wenye ukubwa wa square mita 1000, wenye uwanja wenye ukubwa wa square mita 2200. Nyumba hii hapa. Nyumba hii imekaa kwenye ukubwa wa hekalu square mita 1200. Bei, nisikilize vizuri, naileta kwa thamani ya shilingi milioni 900 pesa za Kitanzania. Shilingi milioni 900 pesa za Kitanzania. Hapa ni Makongo, hapa ni Makongo, hapa ni Makongo. Nyumba ndipo ilipo. Nyumba hii naileta kwa thamani ya shilingi milioni 900 pesa za Kitanzania. Nyumba inaletwa na yule yule daktari wenu, dalali wenu, Hakwea Hakwea. Na kuletea nyumba hii hapa, nyumba kijanja kabisa, bonge la jumba. Hii barabara unaiona imejengwa kwa kiwango cha zege. Ni barabara moja nzuri kabisa, mdau wangu, tajiri yangu. Naomba simu ziite, mambo yawe mazuri. Fika kwenye nyumba hii hapa, onana na mimi, cheki na mimi, uje ukague nyumba, nikulete site. Kumbuka kukuleta site ni shilingi 50,000 pesa za Kitanzania, kwa sababu ofisi zangu ziko Mbagala Chamazi. Kwa hiyo kunitoa Mbagala Chamazi kukuleta moja kwa moja kwenye mijengo kama hii, mjengo kama huu, gharama ni shilingi 50,000 tu pesa za Kitanzania. Hii hapa nimeleta sokoni kwenu kwenye thamani ya shilingi milioni 550 ambayo ina ukubwa wa square mita 1200. Sasa twende kwenye hekalu ndani moja kwa moja tukapate kuliona, mdau wangu, twenzetu, ambalo tunasema ni milioni 900 pesa za Kitanzania. Service charge 50,000. Namba za simu za Hakwea 0713 96 62 96. Hiyo ni Tigo. Twende kwenye Airtel 0787 96 62 96. Twenzetu kwenye Voda ni 07 65 50 70. Nimekuleta kwenye hekalu ili hapa, nimekuleta kwenye kasri ili hapa. Ili ni bonge la jumba. E bwana, ukisikia watu wanaishi basi kuna watu wanaishi. Ukisikia kuna watu wanajihifadhi nikiwemo na mimi mwenyewe. Bonge la jumba bana, ukisikia watu wanaishi ujue kweli kuna watu wanaishi na kuna wengine wanaishia. Bonge la jumba hilo hapo kwa thamani ya shilingi milioni 900. Kumbuka service charge ni shilingi 50,000. Kumbuka bei utakopatana na mwenye nyumba, mtakavyokubaliana, tajiri unanunua, kuna 5% kwa ajili ya daktari, dalali Hakwea Hakwea. Unapokuja kupatana biashara, rinda maslahi ya dalali wako, 5% ya biashara. Kinachofuata mengine ni maombi na mazungumzo kwenye meza. Haya ndo mazingira yetu ya nje kama unavyoona. Jumba ile hapa ile. Wanyama nilosema ambao ni wa kudesign kama ile hapa simba. Kapita, simba amepita kwenye nani huyo hapa. Jumba ile hapa ile. Jumba kali kabisa lenye kumiliki vyumba 6. Ona hekalu ile hapa. Ili ni bonge la hekalu. Utalipata wapi wewe hekalu kama hili? Kwa milioni 900 pesa za Tanzania. Njoo kutane na mwenye mali, mkae chini mfanye mazungumzo. Nyumba hii hapa. Nyumba kali mno mdau wangu. Hii sio ya kukosa wala sio kuacha. Ina hati miliki kabisa. Ni mazingira ya nje yote unayoyaona. Haya ni mazingira yote ya nje unayoyaona. Mazingira mazuri mdau wangu.
Mazingira yako safi kabisa kama unavyoona. Hekalu ni kubwa, hekalu la kijanja, hii sio ya kuacha. Goba Makongo, hapa nipo Goba, Goba Makongo ndipo inapopatikana hii nyumba. E bana, hii nyumba yetu inapatikana Goba, Goba ya Makongo, Goba ya Makongo, Goba Center. Napewa maelekezo na wenyeji wangu hapa. Nyumba ni kali mno, nyumba ya kisasa. E bana, bado niko mazingira ya nje mpaka muda huu. Kuzitembea siku ya mita 2200 sio kazi ndogo. Uwe na pumzi ya kuongea kwanza. Nyumba hii hapa hii. Nyumba hii hapa hii kama unavyoona mdau wangu. Kazi juu ya kazi. Hiyo hapo nimekuletea kwa thamani ya shilingi milioni 550. Nayo na hati miliki vile vile, square mita zake ni 1200. Hekalu li hapa, kasri li hapa ni milioni 900 pesa za Kitanzania. Mazungumzo ni kati ya muuzaji na mnunuzi. Dalali sina mamlaka ya kuongelea bei. Naongea bei elekezi niliyopewa na mwenye mali. Hiyo hapo. Service quarter zetu za nje ndio hizo hapo kama zinavyoonekana. Hizo hapo ndo service quarter zetu za nje. Mazingira ni mazuri kabisa kama unavyoona. Milioni 900, nyumba ipo Goba. Goba Makongo ndipo inapopatikana. Nyumba ipo Goba Makongo ndipo inapatikana, sehemu ya kulimalima. Garden unajua square mita 1000, 2200 sio ndogo. Hii nyumba ni kubwa mno, nyumba ni kali mno. Bana, unatembea huku kote kama unavyoona mda wangu. Usichoke kutazama hii video ukajionea uzuri. Dalali wako Hakwea Hakwea. Leo nimekuja ndani ya Goba, ndani ya Makongo, Makongo Center, kuja kukuchukulia nyumba hii hapa, kukutangazia nyumba hii hapa. Sio kila siku tunacheza na Chamazi tu, hapana. Mambo haya hapa. Sehemu ya kuogelea swimming pool hapo, maji yanatoka hapo, wanyama wanarukaruka, kuna samaki nini, kuna pelege kambale wapo hapo, tunafuga. Mambo haya hapa. Unatembea mpaka unachoka, mpaka unamaliza maneno. Kasi lilo hapo hilo. Kasi lilo hapo hilo. Jamani, kasi lilo hapo kama unavyoona. Sehemu ya parking ya gari hapo ishaandaliwa kwa ajili ya kuja kuwekwa hapa, gari zitakuwa zinaingia hapa zina nini na nini. Mazingira kwa kweli kwa wastani ni mazuri. Ola, twenze tu ndani ukapate kuona sa mazingira ya nyumba moja kwa moja. Cheki na mimi, nifate na mimi. Yes, hapa tunaingia ndani na nimeingilia mlango wa uani kama unavyoona, ambao hapa moja kwa moja nafika mpaka jikoni. Jiko letu hili hapa. Hita kama unavyoonekana, nyumba nzima ina kamera, jikoni, kwenye dining, kwenye corridor. Hii ni store ya jikoni kama unavyoona. Bei nimeshawaelekeza ni milioni 900. Sasa shaingia ndani, da, wamezima taa tena. Sasa basi hapa tupo sitting room na dining room yake. Tukisimama hapa, hapa ni dining, sehemu kulia chakula, ni kupanga meza tu, maji unanawa pale. Hii hapa ni sitting room kama unavyoonekana mda wangu, na sitting room na dining. Tukisimama hapa, dining yetu hii hapa kama unavyoona. Dining ni kubwa kabisa, dining ya kijanja, hii sio ya kukosa. Hii si ya kukosa mda wangu, kama unavyoona mazingira ni mazuri kabisa kama unavyoona. Dalali Hakwea Hakwea, nimeamua kutanua wigo kutembea. Hii hapa hii. Hii hapa ni Goba. Goba ya Makongo juu, Goba ya Makongo chini. Nyumba ni kali mno, nyumba ya kisasa. Sema TV hiyo hapa. Unaonaje mda wangu? Twende tukaanze na chumba cha baba kwanza, moja kwa moja tunaingia hapa. Kwanza hapo unafunga mlango. Kisha funga mlango, yani hapo unajifungia kabisa huko, tunakwenda katika chumba cha baba. Unajifungia hapo. Chumba cha baba, twenze tu huko. Kiingia hapa tunakutana na chumba cha baba. Hichi hapa. Chumba cha baba hicho. Hichi hapa anakuwa mwenyewe akilala hapa anafungua dirisha anatizama mali imelala pale, gari zimelala nini na nini na mazingira mengine. Bwana jamaa anakoga huku. Ndiko anakokoga huku. Kwenye bonge la choo. Anasema jakuzi hapo. Nakuja anamalizia jakuzi hapo, jakuzi linawekwa. Sehemu za nguo hapo kama unavyoona mazingira ni mazuri. Tutoke kwenye chumba cha baba moja kwa moja.
Twenzetu huko. Mitambo yake, mambo ya screen nini, mzee anachekia hapa. Hapa ndo anapocheki mitambo nini ya kuangalia usalama upoje, mambo yako hapa. Anaangalia pale nani anaingia, HAKWEA au nani, mazingira yapo hivyo. Umeona hiyo? Si mchezo mdau wangu, tunatoka huko kwa baba huko. Tuachane nako kwa baba. Kwa baba tutoke. Kati ya sitting room yetu na dining yetu, mlango wa kutokea mbele, nyumba ina baraza tatu. Twenzetu huku kuna kama chumba nimekiona huku au toilet public. Hii toilet public kama unavyoiona mdau wangu. Tuachane na toilet public. Twenzetu moja kwa moja mbio mbio. Kija hapo nakutana na kamera moja kali mno. Kamera hiyo hapo, na maana hapa panafungwa. Watu huko wanajitegemea. Chumba chetu cha kwanza hichi hapa. Master AC kila kitu. Tumeona tukitoka hapo chumba chetu kingine hichi hapa. Unaona master AC. Tukitoka chumba hapo tunakuja chumba chetu kingine hichi hapa. Master AC. Unaona watu wanajenga bwana. Tukitoka hapo tunakuja chumba chetu cha nne. Master AC. Katika hivyo chumba cha baba hatujakishirikisha, tumekiweka pembeni kabisa. Mambo yapo Master AC. Twenzetu tukaifunga video yetu. Tunawapenda sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Sina cha kuwalipa isipokuwa Mwenyezi Mungu atawalipa zaidi. Goodbye, bye bye. Asanteni.